Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kisarawe tu. Nina eneo hili hapa zuri kabisa, lina ukubwa wa eka 4. Hili eneo limepimwa na lina hati kamili ya wizara, na hili eneo linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 350. Kutoka hapa hadi barabara kubwa ya lami kuna umbali kama wa mita 800. Mita 800 unakuwa umekwisha kufika barabara ya lami. Eneo liko mtaa mzuri, mtaa wa Kishua kama unavyoona, watu wamejenga, watu wanaendelea kujenga. Na upande limepakana na jirani huyo hapa, lakini huku pia si haba, watu wamejenga na watu wanaendelea kujenga. Umeona eh? Jirani kabisa na kiwanda cha maji ya afya, nafikiri kiwanda kile pale cha maji ya afya kile kule mbele. Umeona eh? Kiwanda cha maji ya afya ni hichi hapa, hichi cheupe cheupe hapa, lakini kuna viwanda vingine kwa mbali. Lakini hapa sio industrial area, hapa ni residential, ni makazi hapa. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanunua hapa then ukawekeza hapa ukafanya mambo yako mazuri kabisa hapa. Either umeamua kuweka mjengo wako ukautuliza kwenye eka 4 wewe tu, umeamua kununua uje ukate viwanja wewe tu, umeamua kununua uwekeze. Ukiweka hii milioni 350 hapa nakupa miaka miwili, basi unauza bilioni 1 hapa na milioni 200 au na milioni 500 maybe, lakini of course itaenda kwenye bilioni kwa miaka miwili. Kwa hiyo wewe mwekezaji pia unakaribishwa, njoo nunua, chukua dokumenti zako, weka ndani hapo, tulia, endelea kulipa kodi za eneo za serikali. Umeona eh? Eneo ni zuri kwa kweli, watu wanaendelea kujenga na wanaojenga huku ni madoni, majumba ya kifahari ndio yanajengwa huku. Umeona eh? Watu wamejenga, yani watu wanaendelea kujenga kama gorofa hilo hapo. Umeona ili hapa nyuma hii nyumba, hilo ni gorofa moja kali sana. Watu wanakuja wananunua, wanajenga, wanachill. Unajua watu hawataki usumbufu mara kuangiana wangiana hawataki, wanataka waje watulie hapa. Eneo kama unavyoona limekaa mlimani kabisa yani hapo. Kwa hiyo ukijenga hapo unatulia, unaendelea kushangaa dunia inavyoenda. Na huku ukikaa unatulia na mke wako safi kabisa, hakuna migogoro migogoro, sijui katembelewa na mashosti. Mashosti yenyewe wanakuja kumwambia bwana gani mwenye sura kama ile. Hapana, mambo hayo hapa hakuna. Mambo mara mtu katua pembeni ya nyumba na ungo alikuwa anaruka usiku, kwa bahati mbaya kaanguka. Hapana, mambo haya hakuna. Kama unavyojua wachawi wote hawanaga hela, wanakaa kwenye nyumba za makuti. So kwa huku bwana, eneo ndio hili hapa, eneo zuri sana hili. Kwa huku bwana, mambo hayo ya kichawi chawi hakuna. Matajiri wote ni watu wa Mungu, umeona? Sasa tajiri mtu wa Mungu, njoo ukae hapa. Fedha na dhahabu na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Mungu. Sasa utasemaje tena? Kwa hiyo bwana, njoo nunua, ukae hapa na matajiri wenzako, ukae kwa amani, utulie ule maisha. Karibuni sana. Eneo kali, eneo zuri, imenyooka sana.